Baadhi ya madereva wa serikali mkoani Simiyu hawajalipwa mishahara yao kwa zaidi ya miezi mitatu, hali inayotajwa kupunguza ufanisi wa kazi na kusababishia msongo wa mawazo pamoja na kuwa omba omba.
Hayo amesema wilayani Meatu alipokutana kwa lengo la mikakati ya pamoja ya kukimarisha chama cha madereva wa serikali Tanzania mkoa wa Simiyu ili kuweza kupaza sauti hasa katika kutetea maslahi yao kwa ujasiri bila uoga wote. Madereva hao wamesema kuwa wao kama kiungo kikubwa cha halmashauri ambao wamebeba dhamana ya kuendesha magari yenye thamani zaidi ya milioni 100 kwenda safari na kurejea, wameziomba halmashauri ziwalipe stahiki zao kwa muda mwafaka ili kuondolea msongo wa mawazo, na mshahara unapochelewa unawapa usumbufu katika familia zao kwa kukosa mahitaji ya lazima ikiwemo kukwama kulipa pango la nyumba kwa wakati.
Kuanzia mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita hajalipwa. Kwa hiyo inafika mahali dereva anaweza akajisahau kutokana na mawazo, ukasikia ameenda pembeni ya barabara au amesababisha ajali. Si kwamba ni kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ana mawazo. Wawaangalie hawa madereva waweze kuwalipa kwa wakati.
Kwa hiyo dereva anaweza akapata pressure kwa sababu ya huo msongo wa mawazo, mtu amekosa haki yake kwa wakati. Sasa hiyo inatupa shida sana madereva. Serikali iweze kuangalia ni sehemu gani inaweza ikawasaidia walipo kwa wakati.
Tulikuwa naiomba serikali iache ubaguzi wa kuwafanya watumishi wengine wako serikali kuu, wengine wanabaki kuwa halmashauri ambao wanapata shida.
Katibu wa chama cha madereva wa serikali mkoa wa Simiyu Seba Marunde amesema kuwa mbali na kutetea maslahi ya wanachama wao, kumekuwepo na lawama nyingi kwa ajili kuhusiana na matengenezo ya magari kwa wakala wa serikali wa ufundi magari na umeme TEMESA kwa kutotengeneza ipasavyo na matokeo kuharibika kwa muda mfupi.
Tunatengeneza mazingira ya madereva wawe washauri wakuu mahali pa kazi, wakiwashauri viongozi mahali sahihi pa kutengeneza gari, na hata wanapohisi sehemu fulani ambayo haitengenezi vizuri, basi viongozi hao wachukue hatua ya kuwasikiliza ili kuondoa matatizo ambayo yanaweza kusababisha uharibifu.
Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.